Lakini mtakumbuka kwamba ziara hii ni mwendelezo wa kukagua maeneo ya viwanda yaliyovamiwa na ambayo mengine hayajavamiwa, lakini wamiliki wa maeneo hayo wamekwisha kuja kwa ajili ya kutaka kuendeleza viwanda vyao. Sasa hii, hebu imagine eneo kama hili lingekuwa limevamiwa, watu zaidi ya 300 leo wangefaidikaje na uwepo wa kiwanda hiki? Kwa hiyo wale wote waliovamia maeneo ya viwanda, nitumie kauli hii kusema ni vizuri wakaanza kuondoka wenyewe mapema kabla rungu la kisheria halijawafikia. Kuna watu ambao wanatumia njia za kijanja janja kwenda mahakamani ili serikali ishindwe kuendelea na kazi zake. Naomba niwaeleze jambo moja. Hatuko tayari kuingilia mahakama, lakini tupo tayari kuendelea na kazi zetu kama ambavyo mihimili mingine inaendelea na kazi zao. Serikali haitasitisha kazi zake hata kidogo, lakini mahakama haitasitisha kazi zake hata kidogo, bunge halitasitisha kazi zake hata kidogo. Kwa hiyo nitoe rai hii kuwaambia wale wote waliovamia maeneo yenye hati kwa ajili ya viwanda, leo hii anze kujipisha wenyewe, kwa sababu mwisho wa siku hawana haki ya kukaa hapo. Na nimeripotiwa, nimeambiwa kwamba wanadanganyana kidogo kwa kutumia wanasheria hawa hawa wa ndani ya nchi yetu, lakini wajue kwamba mahali penye hati huwezi tena kutoa hati nyingine unless otherwise kuna utaalamu mwingine mpya. Kwa hiyo wale wote waliojenga kwenye maeneo hayo basi watumie muda mzuri huu kabla mvua haijawa ya kutosha, wahamishe nyumba zao. Viwanja tunavihitaji kwa ajili ya viwanda vikubwa kama hiki ambacho tumekiona leo, kama vile viwanda vingine ambavyo tumeviona leo na ambavyo vitaendelea kutoa ajira kwa watu wengi, na Mbeya itazidi kukua, si tu katika pato la kawaida, lakini kukua zaidi pia kwenye maendeleo ya watu binafsi na watu mmoja mmoja. Sababu kwa kweli bado sio kazi yangu sana kujua idadi ya nyumba, lakini kikubwa zaidi ni kuliona eneo likiwa tupu kwa ajili ya uwekezaji wa kiwanda. Kwa hiyo hata wangelikuwa ni watu 15,000, hata ingelikuwa ni watu 600 au wangekuwa ni watu wawili, tunachokizungumzia ni kwamba lazima mtu awe na nidhamu ya kutokuvamia maeneo yaliyopangwa kwa ajili ya matumizi halali kwa ajili ya viwanda. Kwa hiyo masuala mengine yote ya kitaalamu kuhusu ardhi, sijui ploti ngapi, wapi, lina ukubwa gani, nina wataalamu wangu wa ardhi ambao tumekuja nao hapa, nina kamishina wa ardhi wa kanda, tuna wataalamu wa ardhi hapa wa mkoa, wote wanaweza kuzungumzia masuala haya kwa upana ili watu waanze kujitafakari na kuona kama kukimbilia mahakamani wakati unajua kabisa umevamia eneo, hiyo na yenyewe tu sio haki. Haki ya msingi ni kutokwenda mahakamani unapojua kwamba umevunja haki ya mwenzako.
Peter Msilanga ni kaimu mkuu wa idara ya mpango miji na ardhi. Eneo tunaliongelea ambalo limevamiwa liko mtaa wa Gombe Kaskazini, Gombe Kusini, na eneo limepimwa miaka ya 80 kama eneo la viwanda. Eneo hilo ambalo limevamiwa lipo Kitalu BB Uyole. Limevamiwa nyumba nyingi za wananchi, wamejenga bila vibali vya ujenzi, wamejenga kwenye barabara na wanazuia wawekezaji kuendeleza viwanja vyao.